Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba, si ndio eh?
Yes. Yeah.
Na nilikuwa namtafuta pamoja na kwamba aliniambia yuko hospitalini asubuhi, si ndio? Tulikuwa tunamtafuta, lengo ni kumuuliza taarifa ambayo ilikuwa inamhusisha Joash Onyango. Taarifa ambayo imenifikia ni kwamba huenda bwana Joash Onyango akaondoka Simba kabla ya dirisha la usajili halijafungwa, na taarifa ambazo zinaeleza zaidi ni kwamba kocha atabaki pengine anahitaji beki mwingine wakati mwenye kasi zaidi, manake ile kasi ya Joash Onyango ni kama haijamtosheleza hivi kiasi cha kusema kwamba sasa nahitaji nipate CB mwingine, center back mwingine ambaye mwenye kasi na ambaye anaweza akaendana na malengo yangu. Sasa kwa taarifa ambazo nimezipata asubuhi hii ni kwamba Joash Onyango amewasilisha barua kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba ili aruhusiwe kuondoka akatafute changamoto zingine kabla ya dirisha la usajili halijafungwa. So tunafahamu dirisha linafungwa tarehe 31 ya mwezi Agosti ya mwaka wa 2022. Hilo ndo linafungwa dirisha la ligi ya kandanda ya Tanzania, NBC Premier League. So bwana Joash Onyango amewasilisha barua kwenda kwa uongozi wa klabu ya Simba. Maana ukisema amewasilisha barua, si kama amewasilisha barua mtaani, si ndio eh?
Yeah.
Amewasilisha barua ndani ya uongozi wa klabu ya Simba akiomba aruhusiwe kuondoka ili kwenda kutafuta changamoto mpya nje ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka Simba. Mabadiliko always yanapokuja, kuna watu yananufaisha na kuna watu ambao yanawaumiza.
Yeah. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Na mimi wakati ambao anapokuja mwalimu na akasema kwamba mimi siwezi kufanya kazi na wewe, ama wewe si mchezaji mbaya, ila isipokuwa kuna sifa ambazo hauna, mimi ndizo silo sifa nazipa kipaumbele. Mimi huwa simpingi mwalimu kwa sababu nimekupa masharti unifikishe sehemu fulani, na wewe lazima uje na vigezo vyako kwamba unataka nikufikishe kule na mimi nahitaji hichi. Kwa hiyo nadhani mwalimu yuko sahihi, isipokuwa baadaye mwisho wa msimu watakaa na Simba mezani kuona nini wamefanya. Na mimi hii ukijaribu kuangalia kwenye michezo yote aliyocheza ambayo nimeiangalia kwa Tanzania, kuanzia game ambayo anacheza na St George, ukumuona Joash Onyango anaingia hata kufanyiwa mabadiliko. Game ambayo wamecheza na Young Africans, hukumuona Joash anaingia pamoja na kwamba ana uzoefu na dabi. Game ya kwanza wanacheza na Geita, hukumuona Joash Onyango. Game ya pili wanacheza na Kagera Sugar, hukumuona Joash Onyango. Hiyo inatosha kutuambia kwamba Joash Onyango si chaguo la mwalimu. Yaani hiyo inatosha sana mimi kwa upande wangu. Kwa sababu jaribu kuangalia kwenye benchi la Simba. Pamoja na kwamba kuna watu walikuwa hawachezi, lakini kuna watu ambao walikuwa wamekaa najua kuna siku nitacheza. Lakini kuna watu ambao pamoja na kwamba hawachezi, hukuwahi sikia hata tetesi kwamba huyu anaweza akatolewa. Mtu kama Kenneth Juma. Unamuondoa mtu kama Kenneth kwenye nchi yetu hii ya Tanzania, unataka uende ukamchukue nani ambaye unataka akakae pale? Je, yeye hatakaa benchi? Atamweka benchi mtu kama Onyango, kama Inonga? Maana yake ni kwamba unagundua yule anaweza akasalia hapo hapo. Lakini mtu kama Joash, unaona mtu kaja moja kwa moja anafika na kuweka benchi, maana yake ni kwamba mwalimu kuna kitu ambacho ameona kwako hakipati. Na ilipokuja tu taarifa ya kwamba Simba wanahitaji kiungo mkabaji, wanahitaji kuongeza mtu, mara unasikia sijui Manzoki na anataka kuja. Mimi baada ya kusema kwamba wachezaji wawili wa kigeni wanatakiwa kuliwa kichwa,
Ulimchagua Joash Onyango, ulimweka kwenye orodha.
yani nilimweka Joash kwenye orodha. Nilishindwa kumtaja Nelson Okwa moja kwa moja kwa sababu nadhani ile ni kitu ambayo hata Simba wenyewe lazima watakuwa na mpasuko kwenye kumwacha au kuendelea kubaki.
Ni kwamba Omari, ni kwamba Joash Onyango hatoshi au mbinu za mwalimu haziendani naye, ama mwalimu ndo kaamua tu atembee na mtu ambaye aliwahi kufanya naye kazi?
Inawezekana kabisa ikawa ni kwamba mbinu za mwalimu anavyotumia haendani na Joash Onyango, lakini ukiniambia Joash Onyango hatoshi, napata ugumu kidogo, naweza nikapata kigugumizi kidogo, lakini ukiniambia kwenye mbinu za mwalimu labda ambavyo yeye anataka wachezaji wacheze, ndo hapo nitakwambia hilo linawezekana kwa kiwango kikubwa, kama ambavyo huwa inatokea pia kwa wachezaji wengine.
Ukiachilia mbali hapo, kingine pia mara nyingi mwalimu huwa anatamani kufanya kazi na watu ambao amewahi kufanya nao kazi.
Kazi ya.
Yaani anajua kabisa kwamba huyu pungufu lake ni 1, 2, 3, lakini uzuri wake pia ni kwa aina hii. Tofauti na kocha ambaye anakuja anakuta tayari kuna timu na dirisha la usajili imeshafungwa. Hapo huwa hakuna namna. Yaani hapo ndo inaitwa utake usitake utawatumia tu hao hao. Lakini bahati nzuri Zoran yeye amekuja, amekuta timu na amekuja kati dirisha la usajili likiwa halijafungwa, na ndo maana kamchukua pia mtu kama Ouattara. Na inawezekana Mohamed Ouattara pia hakuwa na ugumu kwa sababu alifahamu pia kuna mtu ambaye amewahi kufanya kazi naye. Kwa hiyo mimi naona Joash Onyango ni mchezaji mzuri sana. Tuliona shughuli ambayo alikuwa akiifanya. Amekutana na aina mbalimbali ya strikers, lakini bado alikuwa akionyesha ukomavu na kupambana.
Kwa hiyo ni mabadiliko tu ya mwalimu, matakwa ya mwalimu mwenyewe, lakini sio kwamba Joash hatoshi.
Ila mabadiliko tu ya mwalimu. Yes. Yeah, kwa namna ambavyo Simba ilivyo na aina pia wachezaji wengine ambao wapo, bado sijaona kama kuna utofauti mkubwa sana wa kusema Joash Onyango ni class ya chini sana.
Okay. Okay. Hivi kocha wa Simba ni kama amewapa fundisho viongozi wa Simba kwamba hawezi kuwa na malengo makubwa then unasajili wachezaji wa kawaida. Hadi hivi sasa viongozi watakuwa wamejifunza kwamba jukumu la kusajili sio lao, pengine ni jukumu la kocha. Kazi yao wao ni kutoa fedha tu, yani kuruhusu muamala utoke ili mambo yakamilike. Kwa sekunde kadhaa.
Yeah. Kuna wakati pia kocha inabidi usaidiwe bwana. Kuna wakati kocha inabidi usaidiwe.
Tena kwa bongo bongo hapa.
Hapa bongo bwana.
Kwa kibongo bongo, kwa
Yote utupige.
Jukumu la kusajili ni la kocha, ila kibongo bongo kuna wakati inabidi tukusimamie.
kibongo bongo haina shida. Na kuna muda sio jukumu lako. Kibongo bongo sio jukumu lako.
Kuna wakati pia sio jukumu lako. Tatuingiza hasara wewe.
Unaweza kutuingiza?
Tatuingiza hasara sisi.
Utatuingiza hasara. Maana kuna mchezaji utamhitaji, sasa sisi hiyo hela hatuna.
Kwa maana yake lazima tukusimamie, usije ukatunyonga.
Lazima usimamiwe upo.
Ukitaka kujua mambo yanaenda tofauti. Yaani mwalimu ameandika ripoti anatimuliwa. Au kabla hata hajaandika ripoti anatimuliwa, afu timu inafanya usajili. Sasa usajili unafanywa kwa yani nani ambaye analeta ripoti kwamba huyu na huyu na huyu anatimuliwa?
Sasa mchezaji mzuri sana anaonekana tu bwana.
Kwamba
Kwani
Yani kocha amekaa na timu miaka miwili mfano.
unataka kusemaje?
Wewe kocha umekuja umetukuta na timu sisi.
Alafu kabla muda hujafika katimuliwa. Kwenye dirisha la usajili timu inafanya usajili.
Kwani wewe unatumia akili gani kusajili?
Wanafanya usajili kwa ripoti ya nani?
Sisi hizi tulizopewa na Mungu.
Ripoti ya nani sasa?
Mambo magumu sana, mambo magumu sana.
Sasa.